Kwa majina ninaitwa Apostle Favor Jessica Honore, dada wa Yesu. Mimi ni mtumishi wa Mungu katika ofisi ya kitume, lakini pia ni mwimbaji wa muda mrefu na sijaacha wa nyimbo za Injili. Yes, hivyo ndivyo watu wanavyoweza kunifahamu.
Mbona kuna tetesi kwamba umeacha gospel?
Ni tetesi, lakini sijaacha, ni kwa muda tu ambapo sijaweza kurekodi kwa muda mrefu kidogo, lakini sijaacha.
Unajua ni mrembo sana. Naomba kwanza.
Oh, asante.
Toka tunamfuatilia Jessica mpaka leo hii still bado ni mrembo.
Okay, basi siri ni Yesu. Maybe ni kumtumikia Mungu, unarejeshwa ujana wako kama tai.
Uko kwenye uimbaji muda mrefu sana. Kuna vitu vingi mlikuwa mnavipitia zamani na sasa hivi tofauti. Utofauti wa zamani na sasa hivi katika uimbaji wa gospel ni upi na unafuu uko wapi kwa sasa hivi?
Sasa hivi miundombinu imekuwa mizuri zaidi. Sasa hivi watu hawahangaiki katika mambo ya promotion, kusema kwamba anategemea redio, anategemea sijui. Yaani mfano kama sasa hivi mna media kama hizi, hauwezi kusubiria kusema kwamba unaenda redio fulani kwenda kufanya interview au kwenda mtandao. Sasa hivi unapeleka kazi za watu mbali. Kwa hiyo sasa hivi dunia imekuwa kijiji kweli, sio kama tulivyokuwa tumeanza sisi zamani. Tumeanza na wengine wameanza na kanda huko, tukaja tukaingia na ma CD, kaja kaingia na flash. Sasa hivi hivyo vyote havifanyi kazi sana. Sasa hivi watu wanaingia tu kwenye mitandao, wanachukua zile kazi wanazipiga kwenye vyombo vyao vya usafiri majumbani mwao. Kwa hiyo sasa hivi kazi za zamani zilikuwa zina nguvu kubwa sana ya kusambazwa, lakini sasa hivi hakuna, sio kwamba haufanyi kazi, unafanya kazi, lakini matokeo yanakuwa ni makubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi mtu anaweza kakuona umetoa nyimbo yako sasa hivi Marekani tayari wameshaiona, tayari wameshaipata, lakini ilikuwa nyimbo unaitoa ianze kwanza, sijui pigwe na redio gani, na pale napoanze kama wameipenda sawa. Yaani hapo kwa unakuwa kwenye rehema za vyombo fulani hivi vya redio, vya TV. Lakini sasa hivi hata usipoenda kwenye chombo chochote haimaanishi kwamba hutakiwi kwenda. Kote unatakiwa uende kukava, lakini kazi yako tu ni vile ulivyoweza kujiandaa na vile ambavyo watu sometimes wameamua kuipokea. Kwa hiyo inakuwa inaenda, na tumeona wengine wameanza hawana muda mrefu, wanatoa tu nyimbo yake moja na inaenda, lakini mwanzoni lazima uhakikishe umezunguka maeneo mengi sana kufikia mahali. Yes. Well, sio mmoja, sio wawili. Mfano nikianza na wale ambao nimeweza kuhudumu nao kwa muda mrefu, mtu kama Paul Clement. Paul Clement ame maintain vizuri mpaka sasa hivi alipofikia, na kwa kweli anawakilisha vizuri. Yeah, umeniambia mtu mmoja, kwa hiyo nimekutajia mtu mmoja. Lakini mimi nadhani ya kwamba mtu ukilishiba neno la Mungu litakutoka tu. Na kuwa na idea ya mambo ya Mungu ni tofauti na mtu ambaye anasema na neno la Mungu ndani yake. Unaweza kuwa una idea, mtu yote akainuka kwa akasema naimba gospel, kwa sababu anajua kwenye gospel utataja tu jina la Yesu. Kwenye gospel utasema Bwana anaokoa, Bwana anaponya, njoo kwa Yesu, vumilia, usikate tamaa. Anajua yeye hiyo ndio gospel. Lakini sidhani kama hiyo ndio gospel peke yake. Ni habari njema, lakini habari njema ishi tu kuwa habari njema, inatakiwa hiyo ni habari njema za Yesu Kristo. Hiyo ndio inakuwa sasa ndio injili sasa. Kwa hiyo, na ukitaka kujua habari njema za Yesu Kristo lazima mjue Yesu Kristo, ili sasa ndio uweze kuzisema habari zake njema. Kwa hiyo si kila wimbo ambao unaimbwa na watu wa gospel it's a gospel song. Inaweza kuwa ni inspirational kwa sababu haina maneno ya matusi, tayari ni gospel. Lakini
sio kila nyimbo
ya gospel ni gospel.
Okay.
Yes, kwa sababu tukisema ni nyimbo za injili lazima kuwepo na habari njema, na ile habari njema lazima iwe ni habari njema ya Yesu Kristo, sio tu habari njema.
Ya, lazima iwe ni habari njema ya Yesu Kristo. Hapo ndo tutasema ni nyimbo za Injili. Lakini sasa hivi kwa sababu tu ishajulikana kwamba ni kama vile category ya waimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo chochote ambacho hakina matusi, kinatia moyo, kinafariji, tayari inakuwa tayari ni gospel. That is not true. Inaweza isiwe gospel na kila mtu akaisikiliza. Yes, kwa hiyo tukisema kama ni gospel, maana kuna nyimbo zingine walikuwa wanazimbaga zile bendi za zamani, walikuwa wanaimba nyimbo ambazo hazina matusi. Kwa hiyo nadhani tuziite nini? Gospel. Kwa hiyo na pia na gospel pia inatofautishwa na nani pia wakati mwingine anaweza kawa anaimba, kwa sababu anayeimba injili ya Yesu Kristo manake amembeba Kristo, anamwakilisha Kristo. Kwa hiyo ile nayo pia ndio inaweza ikatuelezea kwamba hii nayo ni nini? Ni injili.
Hapo hapo kumwakilisha Kristo inatakiwa uanze kumwakilisha kuanzia wapi?
Kumwakilisha Kristo inaanza kumwakilisha katika mwenendo na katika usemi. Ya, kwa mwenendo wetu tunamwakilisha Kristo, kwenye usemi wetu tunamwakilisha Kristo. Hapo ndipo watu wanapata ushuhuda na kusema ya kwamba huyu mtu ameokoka au huyu mtu anahubiri injili.
Kwa hiyo mwenendo ukiwa sio,
Mwenendo ukiwa sio, unaweza kuwa huwakilishi vizuri injili. Yes, na pia katika usemi wetu, kwa sababu kile tunachokitamka lazima kiwe kina backup ya neno la Mungu ndani yetu. Kwa hiyo na chenyewe pia kinatakiwa kiweze sasa kumwakilisha Kristo. Wow. Sio kitu ambacho nilisema ninakaa nafanya. Ukiniuliza mimi sikutaka. Na ukinipatia nichague, ninaweza nisichague. Kwa sababu sio fungu ambalo ni jepesi. Linakuja na a lot of pressure ya kiroho na ya kimwili pia. Inakuja na kupruniwa sana. Kupruniwa watu, vitu. Kwa hiyo kuna mazingira mengine inaweza ikawa ni magumu sana. Na ndio maana wengi wakikuangalia wanasema, hey, endelea, mtumishi endelea. Kwa sababu wanaona ya kwamba this sio fungu tu la kulikimbilia. Kumbuka sio kwamba tu ninahubiri, ninaombea pia watu, ninashauri pia watu. Kwa hiyo unabeba mizigo ya watu every day is not easy. Kwa sababu mwingine anaweza kadhani tu ya kwamba si unaombea tu, unapoenda kumwombea yule mtu kila siku, wewe uko katika modi ya kuwaombea watu, modi ya kuwa cancel watu, ya kuondoa vifungo vya watu sometimes. Maana yake umejiingiza katika vita ambazo kama hauko vizuri na wewe mwenyewe zinakumaliza, kwa sababu mambo ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Hivyo basi sio fungu tu ambalo niliamua tu nikakimbilia. Na ujua ugumu, sitamani, lakini you have to. Ni wito. Kwa hiyo vile nilivyosikia ndani yangu, nilivyoitwa na kuendelea kushurutishwa kwa maono mbalimbali kwamba you have to pass through this journey, ili nifanya niweze kusalenda. Kwa sababu ukiangalia hauoni unajua ikifika wakati Mungu anakuita kwa ajili ya jambo fulani, kuna wakati mwingine hata kuna vitu vingine vitakwama. Sasa kwa nini niendelee kukwamisha vitu wakati ninajua kabisa natakiwa nifanye nini? Tayari nishaisikia sauti ya Mungu. Na ukiendelea kupinga au ukiendelea kudelay, Mungu anaendelea kuinua na watu wengine pia wanaendelea kukusemesha kwamba unajua ya kwamba kuna kitu fulani unatakiwa kukamilisha, unajua kitu fulani. Wale hawaji kukupa taarifa mpya, wanakuja kusisitiza kile Mungu tayari ambacho Mungu amefanya nini, amekizungumza na wewe. Kwa hiyo si kitu ambacho tu nilisema kwamba sasa nadhani nianze kuwa apostle, kwa sababu wakati ninaanza tu wenyewe sijui ninakuwa nani, kwa sababu kwenye utumishi wa kanisa kuna huduma tano, si ndio? Kuna huduma tano. Kuna kwanza ndio hao maaposto, wa pili ni manabii, wanafuata wachungaji, wanafuata walimu, wanafuata wainjilisti. Huduma tano. Ukiniuliza ninaingia katika utumishi huu mimi niko wapi, sijijui. Ninachojua ni kwamba tu ninaitwa katika ofisi ya kumtumikia Mungu na kuvuna roho za watu.
Kuna hii scenario ya kwamba kila mtu ni apostle, kila mtu ni apostle. Wewe wakati unaanza kukutana nayo na hiyo changamoto?
Ndio maana nakwambia mimi hata sikujua kama ni apostle. Kiniuliza, nadhani Mungu alikuwa anataka makusudi ili nisiende kwa mkumbo. Sikujua ofisi yangu ni ipi wakati ninaanza. Ninachojua ni kwamba nilikuwa nina prophetic mantle. Nikisema prophetic mantle sio ofisi, yani ni mtu yule wa kinabii. Nina vitu ambavyo Mungu anasema na mimi na maelekezo ambayo yanakuwa ni ya kinabii, na ninatembea ni katika hiyo movement. Nyimbo zangu nikifanya, nikitunga, kuna ile nguvu ya kinabii inayonisaidia, unaona. Kwa hiyo I just knew niko katika hiyo, lakini officially au kiofisi niko wapi nilikuwa sijajua bado. Na sikutaka kurush, kukimbilia kwamba sasa nadhani apostolic ndio itanifaa zaidi. Apostle favor. Nikitabiri au prophet sasa nikianza kusema hapo go deeper nitaeleweka vizuri.
Bwana amesema.
Can I talk to you? Kwamba ndio wanaona atanielewa zaidi. Hapana, yani hapana, kwa kweli mimi nilikuwa najiona ni mwimbaji fulani mkubwa sana. Nimeenda mbali sana kimataifa. Yani huko ndo nilikokuwa ninaona. Sasa unakuja kukutana na hiyo sasa katikati ya kwamba nao sio kwamba nakupotezesha uimbaji wako kwa sababu ndio mimi niliyekupatia, lakini right now kuna kitu natakiwa ukiestablish na chenyewe ili mbeleni sasa viende kwa pamoja sambamba. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa katika hiyo level, na baada ya kusikia hivyo na kupata confirmation mbili tatu za kinabii kutoka kwa watumishi wengine, Bishop Deo Lubala mwenyewe aliweza kuconfirm kabisa from the beginning scratch kabisa. Ananiambia kwamba hivi unajua kwamba Jesca, Mungu anakuita katika pulpit. Yeah. Tulikuwa katikati ya maombi hizi ibada za Ijumaa enzi hizo, hata hujui kama utakuwepo Weda Live. Tuko pale, anakuja ananiambia kitu kama hicho, maana yake alipick up moja kwa moja katika ulimwengu wa roho. Sasa anakuja kuniambia kitu ambacho Mungu anasema na mimi mara kwa mara, lakini ninaona kwamba bwana we, mimi si ni mwimbaji, pulpit si ndio hii naipandaga kila siku naihudumia. Kumbe ni kwa namna tofauti ya namna hiyo. Halikuwa neno dogo, na kutokea hapo Mungu akawa anatumia watu tofauti tofauti kunisemesha the same thing. Lakini kumbuka Mungu hakuwa anasema ni ofisi gani. Kwa hiyo haikutokea tu niende ninaanza kuwa apostle. Baada ya kwenda shule, ni maana nilisomea theology. Nimesoma theology nikamaliza degree. Baada ya kumaliza sasa ndio nikasema anyway, sasa hivi nimeshamaliza, sasa natakiwa nianze sasa kutumikia wito, lakini natumika eneo gani? Baada ya kufikia katika hiyo level ndio Mungu akaanza kufunua sasa mimi ni nani. Umeona? Sasa hapo ndo nikaanza kufunuliwa mimi ni nani katika ndoto, maono, nikaanza kuoneshwa mimi ni nani. Alafu sasa akaanza sasa kutumia hata na watumishi wengine ambao tayari wameshasogea kwenye utumishi na kuniambia kwamba hivi unajua kwamba wewe Mungu anakuita katika ofisi ya kiaposto. Umeona? Lakini haniambii kitu kipya, ananiambia kitu kile ambacho Mungu tayari ashasema na mimi, lakini nilikuwa nahitaji nini? Confirmation. Yeah.
Madhara ya kuto kufuata kile Mungu anachokuambia. Unakuta hapo nimepata mfano kwa wewe. Kuna mwingine unakuta ni mwimbaji, au mwingine unakuta anakutazama sasa hivi. Ana huo wito, Mungu, kuna kitu kinamsukuma anatakiwa afanye kitu fulani. Madhara ya kutokusikiliza yako wapi?
Madhara yanaweza kawa na pande mbili. Moja, unapishana na hatima yako. Wewe unadhani kuna hatima ambayo unaiona, lakini kumbe sio njia ile ambayo Mungu ameiandaa. Biblia inasema kwamba ipo njia ionekanayo njema machoni pa watu, lakini mwisho wake ni nini? Ni mauti. Wewe unaweza ukajiona kwamba yani mimi ni bonge la superstar, yani ndo ninakuelekea huku, yani wote, yani mimi I'm a celebrity bwana. Umeona? Lakini Mungu akikuangalia ndani ya miaka 5, 6, maybe umechelewa sana 10 ijayo, hutotamani hata kuwa hiyo celeb yenyewe kwa sababu ya vile vitu vitakavyokukuta kutokana na ile njia. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuonyesha kwamba unaweza kufika kule, lakini kabla hujafika kule kuna hivi nataka uvifanye, uende navyo vikusaidia ukifika kule uwe stable. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaenda alafu unakwamia mahali pale pale ambapo Mungu alikuwa anataka kukukwepesha usifanye nini? Usikwamie. Uzuri sasa wa kuweza kuisikiliza sauti ya Mungu, unaweza kuonekana unachelewa, lakini ukisha pick up frequency na kukaa pale, hakuna shetani, hakuna pepo, hakuna nini kitakachoweza kukuondoa, kwa Kwa sababu tayari una misingi imara ambayo Mungu tayari amesha kupruni vya kutosha, amesha kutengeneza vya kutosha, amesha kuweka katika reli ambayo nothing can move you out of that way. Na kwa hiyo kitu kingine ambacho mtu asipofuata ile wito au maelekezo ya kiungu, yani kwamba asiposikia sauti ya Mungu akaamua kuendelea na njia zake, hiyo kama nilivyokuambia mara ya kwanza ni kwamba utaenda lakini hautofikia katika kusudi la kimungu. Lakini jambo lingine pia unaweza kufupisha maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu watu tunaishi kwa makusudi ya Mungu. Hauna kusudi la kuliishi, unaishi unatafuta nini? Yani kwa sababu kinachotufanya tuishi, mfano hasa wale ambao wanajua kabisa wamebeba makusudi ya kiungu, kila mmoja na makusudi, lakini kuna wale Biblia inasema kuna walioitwa na kuna waliochaguliwa. Kwa hiyo inategemea hapo upo wapi katika makundi ya namna hiyo. Sasa mfano kuna wale waliochaguliwa kwa kitu fulani maalum, alafu wewe na hicho kitu fulani maalum ndio kitakachokufanya uishi. Alafu wewe unaona kwamba that is not the way ambayo ulikuwa umenayo kichwani mwako, ukaamua kufanya njia zako, umejipunguzia maisha.